Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mheshimiwa Msukuma.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, siko mbali sana na majibu ya Mheshimiwa Waziri uliyojibu, lakini na mimi na kitu cha tofauti ambacho pia ni taharuki kinaendelea kwa sasa. Mheshimiwa Spika, nimekuwa nikimsikiliza sana Jessica akizungumzia swala la afya ya akili, na Watanzania tuna utaratibu wa kufanya kazi, ikifika weekend watu wanapata burudani. Lakini Mheshimiwa Spika, tunavyoendelea hivi sasa kuna taharuki kubwa sana kwenye sehemu zetu za burudani weekend. Ukianzia Mwanza, Dar es Salaam, klabu zote nzuri ambazo watu wanaenda kurefresh akili zao hata hapa Dodoma zimefungwa. Sasa nitaka utupe mwongozo wako Mheshimiwa Spika, kwa sababu hili pia linaendana na Kariakoo ambalo limekaliwa na mkuu wa mkoa, lakini hili la sehemu za starehe ambazo zimefungwa kwa kigezo cha kuzidisha kelele, kitu ambacho si sahihi. Nipate mwongozo wako Mheshimiwa Spika, na wao ni wafanyabiashara wanaingiza mapato makubwa sana kwenye serikali.
Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Msukuma hapa kwa mujibu wa kanuni yetu ya 76 akiomba mwongozo kuhusu jambo ambalo amelieleza yeye hapo. Sasa kanuni yetu ya 76 inataka ueleze jambo ambalo limetokea hapa bungeni na huo unataka kujua kama linaruhusiwa ama haliruhusiwi. Kwa hiyo kwa hoja aliyoileta Mheshimiwa Msukuma, hilo jambo haliko kwenye kanuni hiyo ya mwongozo. Lakini kama anataka kuleta hoja yake kwa kanuni nyingine, hiyo itakuwa sasa ni uchaguzi wake. Lakini kanuni ya 76 hakuna mwongozo wote unaoweza kutolewa hapo. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea.
Mwongozo wa Spika, Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, kwa hiyo kwenye hoja hii ya Mheshimiwa Sanga itakuwa bado iko hewani ikisubiri hayo ambayo nimeyasema hapa. Asante sana.
Mwongozo wa Spika.